Lakini pia tunaahidi kwamba yale maelekezo yote ambayo ameyatoa mbele ya kuna kikao ambacho ameongea mbele yangu na haya ambayo amesema mbele ya wanachama, tunaenda kuyatendea kazi yote. Lakini ametupongeza baadhi ya vitu ambavyo ametupongeza ambavyo tumefanya vizuri, kwa mfano hiyo digital transformation, na malengo tuliyoweka ya mwaka kesho, kwa mfano hizo product mpya ambazo tumesema tunaenda kuanzisha, product za mikopo za akiba, mafungamano, vitu vyote amevifurahia. Lakini jinsi ambavyo kasi ya chama chetu kinavyokuwa, ambapo sasa hivi ni cha tatu, lakini tunakuwa kwa haraka sana.
Huwezi kuwa na furaha kama hauna uchumi mzuri. Nichukue fursa hii kuwapongeza pia kwa performance kubwa sana ambayo nimeiona hapa. Kwenye parameters zote za hisa, za akiba, za assets mlizonazo, inaonyesha TRA SACCOS imekuwa sana. Hongereni sana viongozi, lakini hongereni sana wanachama. Lakini nimefurahi kusikia pia mnataka ku widen your base. Badala ya kukaa na staff muende kwa familia, muende na kwa wanachama wengine. Lazima muwe na service bora, lazima muwe more competitive kuliko mabenki, kuliko na maeneo mengine, ili wanachama na watu wa nje waje TRA SACCOS na wasiende maeneo mengine. Nataka niwahakikishie Watanzania wote, TRA we are determined kuboresha huduma zetu ili ziwe bora zaidi, lakini pia kuwezesha biashara nchini ili zikue na ziwe na mchango kwa taifa letu. Nawashukuru sana walipa kodi wote wa nchi hii kwa namna ambavyo wanatimiza wajibu wao na kuchangia nchi kuendelea, na nataka niwahakikishie kwamba sisi TRA tutakuwa nao kusaidia biashara zao zikue.